Soma. Tunaiombea dua Mwenyezi Mungu usitujalie tukapata watoto wa sampuli ile. Na tumefanya ibada, tulipotoka tumesimama mlangoni, watu si tulitoka mwisho. Wale wakanaongea Kisomali na anambia huyu rafiki yangu Mtanzania. Akanambia hivi, wakati tunashuka tunatoka katika ule mlango msikitini, mbele kukawa na watoto watatu wanaongea Kisomali wanabishana, lakini kila wakibishana wale watoto wananioneshea mimi kidole. Yule sasa anakijua kile. Mimi naambia mbona wanaongea afu wananinoshea mimi kidole vipi? Anaambia bwana nikwambie, hao wanasema we kwa namna ulivyo, we risasi mbili tu ukipigwa umekufa.
Eh?
Risasi? Sasa wanabishana sema hamna, yule moja tu. Wengine wanasema yule mbili. Lakini wameshika bunduki wale watoto. Kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi nitakuwa ninafanya dua tena usiku kuomba Mwenyezi Mungu asitujalie watoto wa sampuli ile.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumefika nyumbani kwa Sheikh Hija. Kama ambavyo ulimumisi bwana kumsikiliza, lakini pia kusikia yale ambayo ameandaa. This time tupo naye live hapa kupitia Maks Media na tumefika hapa nyumbani kwake, tumekaribishwa mbashara kabisa. Au sio bwana, nimefurahi kabisa kufika sehemu hizi hapa kwa Sheikh Hija, Sheikh ambaye kwa sasa ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanasema bwana, maneno yake yanawabariki kwelikweli. Sheikh Hija, asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi alwahidul qaharu alazizul ghafaru muqawiyul laili ala nahari tadhkiratu ulil qulubi wal absar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wote. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kutujalia, kutupa afya njema, kufika kuonana tena ndugu zangu wa Tanzania, wa dini zote, wa Kristo, Waislamu. Mwenyezi Mungu katubakiza, nataka tuendelee tumtaje, ndio maana katubakiza. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutubakiza mpaka leo, na Allah atuendelee kutupa afya njema sisi sote wa Tanzania inshallah.
Mambo yanaenda
Mambo yanakwenda ndugu, habari za siku nyingi, salama eh?
salama kabisa. Mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda kwa uwezo wa Bwana Mungu. Mitihani kidogo ilitokea tokea hapa kati, lakini tunashukuru, ndo kazi ya Mungu, ndo kazi ya Mungu. Naam, naam.
Sawa. Watu wamekumisi sana. Unahisi kuna kitu gani ambacho unacho hadi kinawafanya watu wakumisi kiasi hiki? Wengi wananipigia simu, nataka kuongea na Sheikh Hija. Wengi wananiambia bwana Sheikh Hija vipi hatumuoni? Lakini pia na wewe mwenyewe nadhani unaziona message wakikutafuta, mbona hatukuoni? Nataka mawaidha yako bwana.
Mimi kwanza nashukuru, hii ni neema katika neema za Mungu. Kutafutwa, kufikisha ujumbe ni neema katika neema za Mungu alizotupa sisi wanadamu. Wanadamu sisi tunatakiwa tuishi kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu, hasa wakati tuliokuwa nao wa maradhi mengi. Ila ujumbe wangu wa leo nataka tuzungumzie kitu kinaitwa wema hauozi. Wema hauozi
Wema hauozi.
na dhambi haisahauliki. Wema hauozi na dhambi haisahauliki. Huu ndo ujumbe wa leo nataka niufikishe.
Kwa hiyo fanya ufanyavyo dhambi, kumbuka haisahauliki.
Fanya ufanyavyo, dhambi haisahauliki na wema hauozi.
Unajaribu kumaanisha nini hapa?
Kuna maneno yanasema albirru la yubra, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Kwa nini? Nawahusia sana leo wa Tanzania, tujitahidini kufanya wema. Na ninapokusudia kufanya wema, usimkusudie mtu mmoja au mpaka mtu umjue ndo umfanyie wema. Mungu hataki. Mungu anataka fanya wema kadiri uwezavyo.
Fanya wema kwa jirani yako. Fanya wema kwa sababu wema hauozi. Albirru la yubra.
Chague.
Wema hauozi. Kwa nini? Hiki kisa nacho siku nyingi sana, lakini nilikuwa sitaki kukisema, na nilikuwa sitaki kusema kwa sababu mimi nilitiania nifanye huo wema. Na Mungu alipoamrisha watu wafanyiane wema, sio wachague, sio kumfanyia wema mwanao tu mkeo. Ipo siku mke utaachana naye, ipo siku watoto watakufa. Sasa we fanya wema kwa mtu hata usiyemjua. Tumeambiwa si tufanye wema hata ukiliona gogo njiani, madamu hili limekukera litoe, kwa sababu ukishalitoa wewe mwingine akipita vizuri ushafanya wema.
Yaani ukiliona gogo njiani lifanyie wema.
Kwamba hili mimi hili mwenzangu akipita atajikwaa, kuna watoto, kuna wengine wazee, litoe. Na usitarajie malipo kwa mtu, tarajia malipo kwa Mungu. Huo ndo wema mzuri anaotaka Mungu.
Oh.
Na dhambi haisahauliki. Sasa nataka niseme kisa kimoja kizuri sana ambacho Watanzania na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tufanye.
Ndio.
Wakati Rais Magufuli yuko madarakani, Mungu amrehemu, amfanyie kila la kheri yeye na familia yake huko aliko, Mwenyezi Mungu amfanyie nuru na baraka. Alipotawazwa tu kuwa rais, mimi nina rafiki yangu mmoja nilisoma naye dini, yeye ni Msomali. Kwa hiyo nilikuwa na uratibu na kwenda kwake. Alikuwa anakaa Sokota. Pale Sokota kuna mtaa umeingia ndani unaitwa mtaa wa Somali, ule mtaa wa Somali wengi sana. Unapafahamu pale wanapaita Sugar Ray. Alikuwa rafiki yangu huyo bwana. Siku moja aliniambia, wewe Sheikh Hija, mimi kila siku unakuja kwangu tu. Mimi alikuwa anakuja kwangu, kwetu anakuja. Mimi nataka tuje uende kwetu, na mimi urafiki gani huwa kila siku nakuja kwako? Nikamwambia sawa. Nikaenda kwake, lakini akasema nataka ufike kwangu Isomalia.
Sio pale.
Kwangu? Nikamwambia sawa. Tukafanya michakato tukaenda.
Somalia.
Mimi nilikwenda wakati Magufuli yuko madarakani,
Oh. Somalia.
ana kama mwaka katika madaraka yake. Mimi nilikwenda kule na huyo bwana. Tulipokwenda tulikaa kule siku 8.
Somalia.
Hii Somalia. Bwana yule siku hiyo bado siku kama 2 turudi. Tulikuwa tunaswalia nyumbani kwake, yani tunafanya ibada nyumba msikitini kwake, msikitini mbali kidogo. Akanambia bwana, leo twende tukafanya ibada msikitini. Masjidi, sijui masjidi ya Kuba, sijui kitu kama hicho, sikumbuki, siku nyingi kidogo. Sasa tumefanya ibada, tulipotoka tumesimama mlangoni, watu si tulitoka mwisho. Wale wakanaongea Kisomali, na anambia huyu rafiki yangu Mtanzania. Akanambia hivi, wakati tunashuka tunatoka katika ule mlango msikitini, mbele kukawa na watoto watatu wanaongea Kisomali, wanabishana. Lakini kila wakibishana wale watoto wananioneshea mimi kidole. Yule sasa anakijua kile. Mimi naambia, mbona wanaongea afu wananinoshea mimi kidole vipi? Anaambia bwana, nikwambie, hao wanasema we kwa namna ulivyo, we risasi 2 tu ukipigwa umekufa.
Eh?
Risasi? Sasa wanabishana sema hamna, yule moja tu. Wengine wanasema yule 2. Lakini wameshika bunduki wale watoto.
Msikitini.
Nje sasa, si wako nje, walikuwa wanapita ule msikiti uko karibu na barabara.
Oh. Kwa hiyo walikuona wewe wakati ulikuwa ndani au umeshatoka huko mlangoni?
Tumetoka tuko misikiti mingi wa ina ngazi nashuka.
Oh.
Sasa ndo anabishana hilo. Nikamwambia bana, sikiliza. Waambie sio bunduki. Mimi hata akinipiga kibao tu nishakufa. Sawa.
Eh?
Tukashuka pale sasa walikuwa wanabishana hivyo.
Yaani watoto wanabishana kwamba wewe Sheikh Hija ukipigwa bunduki mbili
Yule kwa namna alivyo. Risasi 2 wewe ushaku. Yule unasema yule mlegevu moja tu yule.
walikuonaje? Kwamba wewe mwembamba au ulivyo?
Sijajua. Sijui sielewi. Basi.
Sawa, tubaki hapo hapo kabla hatujaenda huko mbele. Tunataka tufahamu Wanasemaga kwamba Somalia ukiingia msikitini kuna baadhi ya watu wanaswali wakiwa na bunduki. Imekaje? Uliwaona waumini wa pale walikuwaje?
Mimi kwa sababu si tulivyofika tulikaa siku nyingi, lakini mbili ndo tulihudhuria msikitini. Siku ya mwisho wakati tunatoka waliingia watu watatu ambao walitokea. Sisi misikiti yetu kuna kuwa na mlango wa mbele wa dharura tunauita ule, labda inaweza katokea dharura, watu wanatokea mlango wa mbele.
Ni yote au Tanzania au Somalia?
Misikiti mingi iko hivyo, sio yote lakini yote, hata ya Tanzania ipo. Misikiti mingi iko hivyo, na wewe niliuona.
Na Somalia uliona
Wakaingia mabwana wana bunduki.
msikitini Somalia hiyo.
Bunduki kumiliki kwa wao siji kitu, sielewi sheria zao. Lakini kulikuwa hamna jambo, kaswali tukamaliza, ondoka. Sasa mimi yule mwenyeji nikamwambia hivi, tondoke.
Wewe ulikuwa na wasiwasi
Kwetu hamna mambo, hii si nchi ya amani.
ulivyoona walivyoingia wale wenye bunduki au
Nchi. Ile siku ya wale watoto walikuwa wanabishana sasa. Siku ya pili, siku ya tatu tukarudi. Mimi niliporudi, sikiliza hapa neno langu la wema hauozi.
tunataka tuangalie hapo kwenye watoto walivyobishana, maana nataka kuruka hapo. Hapo ndio uje huko.
Wale watoto walivyobishana, si ndo tukashuka, akawaambia huyu mgeni wangu mimi Mtanzania. Akamwambia sisi tumemwona. Yaani sijui tumetofautiana mavazi, sijaelewa waligundua nini wale.
Wamesema wamekuona kwamba mgeni ni Mtanzania.
Huyu Mtanzania huyu.
Yaani wale watoto walijua kabisa wewe ni Mtanzania.
Huyu Mtanzania. Tanzania huyu.
Watoto wana umri wa miaka mingapi?
Walijua. 13 kushuka chini. 13, 14. 13, 14, yani hapo 14 haifiki, inaweza kaa 15 kushuka chini.
Walikuwa na nini wale watoto?
Ndio sijajua sasa wanabisha.
Yaani ulivyowaona walikuwa wamechukua nini? Walikuwa na bunduki labda?
Yaani wale Isomali anaona kumiliki bunduki ni kitu cha kawaida.
Okay.
Naona si unaona hata yale makundi makundi yao nini? Najua ile. Kwa hiyo alikuwa anazungumza, naona alikuwa anapita njia au si ilikuwa kuwaje hivyo, wakaniona.
Wakati upo msikitini, yani Mtanzania ulikuwa mwenye ngozi nyeusi ulikuwa peke yako kwa sababu wale wana ngozi nani?
Wasomali wengi weusi. Wapo weupe, wapo weusi, lakini weusi wengi. Kama macho weusi unawajua wale.
Weusi wengi. Oh.
Wasomali wengi kama machotara fulani hivi.
Machotara.
Kwa hiyo rangi tunafanana, lakini zile yale maneno ndio yanatofautika. Wasomali wanajua huyu Mtanzania huyu.
Wanajua. Oh, kwa hiyo ni simple kumtambua mtu.
Rahisi sana.
Okay.
Sasa tuliporudi, mimi wakati niko kwenye basi narudi, tulipofika Mombasa tulilala. Maana ili uende Somalia lazima upite Mombasa.
Mpitie Mombasa. Shehe, mbona unataka kukimbia sana huko? Hebu tusimulie kwanza hiyo harakati ya nani ya Somalia ili watu wafahamu kidogo kabla hatujarudi huko.
Sisi tulikwenda kwa matembezi. Kwenda kumetembea kwa ndugu zake na nini, kama unavyojua hatukwenda na mambo mengi sana.
Hamkuwa na mambo mengi.
Hatukuwa na mambo mengi
Mapokezi yako yalikuwaje kwa ndugu zake?
mazuri.
Mazuri. Ukuona labda kuna kitu chochote labda ambacho wanaona?
Wale watu wamekariri vibaya, sio kila Wasomali watu wabaya.
Okay.
Kama unavyoona hapa Tanzania, kwani watu wabaya hawapo? Lakini si wachache.
Wachache.
Wema ndo wengi. Wapo Wasomali wengi sana wema wapo.
Somalia.
Kwa hiyo tukapokelewa, nikapokelewa, tukalala, tukafanya ibada zetu, hivyo.
Chakula gani ulikuwa unakula kule?
Wao yule alikuwa anajua mimi Mtanzania.
Oh. Kipi hicho chakula?
Si kama kinajulikana wali, nyama, wale wanajua mbuzi nyingi.
Kule kuna mbuzi.
Mbuzi, ngamia, kondoo, wale wanakula sana nyama.
Oh.
Wanakula sana nyama, wali, mikate ile si kama ya bofuro, mingi.
Kwa kule nyama ni kawaida.
Nyama ni kawaida.
Mbuzi wa kutosha.
Wengi sana.
Na ulikula ngamia?
Sikula.
Ngamia kula.
Sikula, sikutana nazo hizo.
Hawakupatikana siku hizo.
Sasa kilichotokea, niko Mombasa mimi.
Narudi Tanzania.
Narudi, nikamwambia yule, nikamwambia mimi kule sirudi tena.
Somalia.
Sirudi tena. Labda itokee dharura, lakini usinipeleke tena. La kwanza hilo nilimwambia. Nikamwambia hili andika. La pili namwambia Mungu hapa, na wewe shahidi. Mimi nikijaliwa kufika nyumbani Tanzania, natia nia kwa Mungu.
Kwamba
Mwenyezi Mungu sikiliza maneno nasema.
Naam.
Mwenyezi Mungu mtukufu, mimi Sheikh Hija nikibahatika nikafika Tanzania, nitakuwa nafanya kila Alhamisi ya mwisho dua, kila ya mwisho wa mwezi, kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi nitakuwa namwambia Mungu, Tanzania usitujalie kupata watoto wa sampuli ile, na Mwenyezi Mungu jalia Tanzania serikali yetu iwe ya amani.
Alhamisi ya mwisho. Ya mwisho wa mwezi. Ulimwambia hivyo?
Tena sio na yule alikuwa anaandika, bahati mzuri huyo bwana. Na huyo bwana yupo, rafiki yangu mpaka leo yupo. Na yeye ndo alinikumbusha, anambia bwana, alinikumbusha iko kisa. Baada ya kuonaona kwenye mitandao. Naona sana.
Mnafahamiana? Basi tamtafuta tupige naye story.
Umeona yupo. Akanambia Sheikh, anaandika. Anaambia bwana hadi nikamwambia mimi nitataka nifanye wema. Watu mimi hawanijui. Hiyo nakwambia toka kipindi cha Magufuli mimi nafahamu, si nilikwambia nafahamika siku nyingi, lakini sio katika mitandao kwa ajili ya kusema sema mambo ya Mungu. Nikamwambia mimi japo hakuna anayenijua katika nchi hii, yani sifahamiki, lakini mimi atanifahamu Mungu. Nitafanya wema kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi, nitakuwa ninafanya dua tena usiku kuomba Mwenyezi Mungu asitujalie watoto wa sampuli ile.
Wasambuli ambao wanatamani kupiga watu, wanazungumza mabaya kwa mtu.
Japo nitakuwa peke yangu, dua ya mtu mmoja inakuwa ngumu, lakini Mungu usinitizame mimi, tizama yale maneno yako. Wallahi nilimwambia Mungu. Tena nitakuwa ninawataja majina au viongozi wa nchi japo hawanijui, kwamba Mwenyezi Mungu jalia wa viongozi wasitengeneze makundi ya sampulio, utatudhalilisha.
Ndio hiyo ambavyo umeona kule.
Kama watoto wamefikia stage ile kweli, wakubwa wakoje?
Watoto
Wako stage ile, wakubwa. Mimi basi pale pale niko kwenye basi nilitia Fatiha nikasoma dua, Mwenyezi Mungu nia yangu ipokee. Basi nilipofika hapa, sikumbuki ilikuwa siku gani, ilipofika Alhamisi ya mwisho wa mwezi, nikachukua vijana wangu watatu. Nikamwambia jamani, mimi nilitia nia kwa Mungu nifanye wema, ufuata huo wema atulipe Mungu, tuiombeeni dua hii nchi. Japo sisi hatujulikani, tufanyeni. Vipi she? Nikamwambia nilioyaona, bahati mzuri mimi kipindi kile nilikuwa sina uwezo wa kupiga picha ile simu. Sawa, nilikuwa na kidude dude kidogo dogo, kisimu kidogo dogo hivi.
kuwa na simu kubwa. Okay. Sasa ungepiga picha ingekuwaje?
Ndio shida hiyo, na ilikuwa kama Mungu.
Kwa maana ungepiga picha wale wangekupiga.
Inawezekana ndo hatujui, ndo kadari sasa ile ya Mungu.
Jamaa alisemaje hapo? Wakati yupo pale alisemaje?
Alisema tu hii kawaida, wao kule si kawaida. Wao kule kawaida, tunasema hakupigi, wanabishana tu.
Anabishana.
Umeona? Kwa hiyo ikawa kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi nakusanya vijana. Tena nasomea darasani Fatiha, Amina, bismillah. Tunasoma, tunaiombea dua. Mwenyezi Mungu usitujalie tukapata watoto wa sampuli ile. Na hawa viongozi wakubwa hawa, Mungu jalia mioyo yao iwe hiyo mimoja. Amani. Basi ikifika kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi, tena imekwenda, Mwenyezi Mungu nazungumza na leo Ijumaa, nataka niende msikitini, Allah shahidi, tukawa tunapika na chakula kabisa.
Oh.
Tunapika jamani, ile dua yetu hakuna anayetulipa. Na Allah bwana mkubwa, Allah Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Ilikuwa ikikaribia bado kama siku mbili labda kufikia ile siku, mimi napata 40,000 50.
Oh.
Ambia jamani, hapo darasani kwetu tuna mama tunamuita shangazi wa chuo, kwa sababu ile darasa letu liko yule mama yule ana familia nyingi, watoto wako pesa, wanamuita shangazi. Hasa na sisi wanafunzi wote pale akifika shangazi, shangazi, naambia shangazi, ile dua yetu ya mwisho wa mwezi twapika chakula. Wapo viongozi nilikuwa nawataja, Mwenyezi Mungu jalia fulani bin fulani nchi ya amani, fulani bin fulani nchi hivyo. Mungu situjalie tukapata watoto washika bunduki kama vile, tutadhalilika wasampulile.
Watoto washika bunduki. Ah.
Sawa? Na kutolea mfano, mimi na mwanafunzi wangu mmoja mkubwa sasa hivi, ana rafiki yake aliumwa, wakaenda kwa mganga Gongo la Mboto kwa mimi hawajaniambia, kamsindikiza, bwana nipeleke kwa mganga.
Okay.
Yule mwanafunzi wangu ana rafiki yake akamsindikiza. Walipokwenda, Yule mganga huko akafanya fanya, akamtibia yule rafiki yake na yule mwanafunzi wangu, akapandisha yule mganga. Ananihadisia sasa yule mwanafunzi wangu. Akapandisha yule mganga. Huyo mganga huko ni wa kike. Sawa, wale waganga kinywa wanaopandisha pandisha mashetani wale. Alipopandisha akamwambia yule, si yule, akamwambia yule anayemtibu, akamwambia wewe huyu uliokuja naye nani? Yaani yule mwanafunzi wangu. Anaambia huyu rafiki yangu. Akamwambia wewe unamuita unaitwa nani? Akataja mimi naitwa fulani. Akamwambia wewe ndo mara ya kwanza kuja na umekuja umemsindikiza huyu, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Wewe una shehe wako wewe. Yule akashtuka, nyinyi kila mwisho wa mwezi mnafanya dua, kweli si kweli? Basi yule mwanafunzi wangu alishtuka hivi. Akamwambia kamwambie shehe wako ile dua asiache, inafanya mambo mengi sana, ikiwemo na wewe unapata msaada kwa sababu ya ile dua. Basi yule mwanafunzi wangu alishtuka, tena musiache. Alimwambia mimi na mimi unijui, ndo mara ya kwanza unakuja, lakini nimeona nyinyi mnafanyaga kitu kimoja kikubwa sana. Kamwambie shekhe wako msiache kufanya ile dua ya usiku, maana tunafanyaga usiku, tunaanza saa 6 usiku mpaka saa 8 ndo tunakula.
Ndio mnakula.
Tunakula wali na maharage na nini tunakula. Naona alimwambia usiache ile dua, we una nuru. Yaani we ile dua kila mwisho wa mwezi unaofanya, kamwambie shehe wako hilo. Yule mtoto aliporudi sasa hivi boda boda. Kakaa siku hiyo akaja akaniambia, shehe, mimi nilimsindikiza fulani kwa mganga akasema kadha. Nikamwambia si ndio maana nakwambieni sisi tunatia nia kwa ajili ya nchi yetu, lakini Mwenyezi Mungu ana tabia inaposomwa dua vitu vingi Mungu anavifungua. Unaona, ningekwambieni mimi mngesema shehe muongo. Huo mfano nimekutolea. Kwa nini? Unajua mimi nilikuwa nawaambia wale wanafunzi wangu tufanyeni wema. Sisi hatujulikani, lakini kule kuwaombea kheri, kuwaombea hichi, sisi tunapata thawabu na sisi yetu yanakwenda.
Unapata thawabu lakini yanakwenda.
Sasa tena wengi au vijana wangu sasa hivi wana kazi, japo sio zamana. Tena wananiambia unajua shehe, mmoja juzi tumetoka sehemu kwenye msiba, kanambia shehe, si tuna maulidi bwana Maxi, kesho tuna maulidi. Kanambia shehe, kisha ile ziara tu tuanze tena visomo vyetu vya usiku. Unajua amegundua nini?
Umeona mambo haya hayatiki.
Kuna kitu amegundua kwamba dua, unaposomwa dua unaweza ukanuia jambo fulani, lakini tabia ya dua inaanza kutoka kwako msomaji inaenda kwa wale wafanyiwa. Sawa eh? Sawa sawa. Kila fikiria toka Magufuli yuko madarakani mpaka Mungu kamchukua, mpaka sasa sijaacha.
Bado unasoma. Oh.
Bado tunasoma, sio no, bado tunasoma. Bado sijamwambia mtu nataka ule wema kwa Mungu, hii dunia inapita. Fanya we albiru la wema hauozi. Sasa nakutajia zuri lingine. Najaribu kutajia vitu vizuri ili watu waige.
Yes.
Ili watu.
Waige.
Kuna bwana mmoja, wewe sijui kama ulikuwa umemwona au unamfahamu. Zamani kidogo alikuwa anaitwa Mustafa Mkulo, alikuwa waziri wa pesa. Unamfahamu? Unjue wakati Rais Jakaya kwa madaraka ndo alikuwa waziri wake wa pesa. Anaitwa Mustafa Mkulo. Wanamfahamu watu. Wakati tunafanya kazi ya Mungu, kumtangaza Mungu vijijini, wema huo albiru la yubra, wema hauozi. Nataja wema. Tulikuwa tunafanya kazi ya dini mimi na mashehe wenzangu wengi tu. Tukaenda Kilosa. Kilosa shekhe wa wilaya anaitwa Alhaji Nasoro Milambo.
Ndicho.
Mpaka sasa huyo ndo shekhe wa wilaya.
Okay.
Anaitwa Alhaji Nasoro Milambo. Shekhe mkubwa sana. Na mimi nasema hapa, mashehe wengi wangekuwa vile tungevuka.
Mashehe wengi?
Wangekuwa vile tungevuka.
Yupoje huyu? Hadi unasema mashehe wengi wangekuwa vile.
Nitakwambia.
Okay.
Tulikuwa tunafanya kazi ya dawa vijijini na kutangaza Mungu kwa shida sana. Tukaenda Kilosa. Tulipofika Kilosa tukakutana na shekhe wa wilaya anaitwa Alhaji Nasoro Milambo, mzee fulani hivi. Tulipofika tulikuwa mimi na mashehe zangu watatu. Tuko watu watatu. Tulipofika tukalala msikitini. Yule shekhe akaja akasema, mashehe mnafanya kazi ya Mungu mnalala msikitini, kuanzia leo msilale msikitini.
Msilale mbumo. Akatutoa akatupeleka hoteli. Akatupeleka hoteli mzuri sana tukafikia. Akasema kuanzia leo.
Kilosa hiyo. Kilosa hiyo.
Kilosa mzuri.
Ukapelekwa hoteli
Akasema kuanzia leo kula juu yangu, kulala, na kila siku kila shekhe nitakuwa nampa 20,000 ya kutuma kwake.
nyumbani.
Kila siku. Kaeni hapa siku mtakazotaka nyinyi
Kwenye hiyo hoteli.
kwenye hiyo hoteli.
Ni ya kwake au?
Yeye analipia tu, si yake.
Ilikuwa ni nzuri kiasi gani hadi unasema ilikuwa nzuri au kutokana na
Nikishasema mzuri wewe unafahamu kutoka na mazingira. Basi tulifanya kazi ya Mungu, tulifanya kazi ya Mungu. Akawa anapiga simu yeye vijijini. Kilosa kuna vijiji kunaitwa Kimamba, Tindiga, Ulaya, Zombo, sijui Kilangali. Mote tulitembea kwa ajili ya Mungu. Mote tunatembea, lakini nyuma alikuwa yeye. Sasa yeye alikuwa anapiga simu, jamani mashehe wanakuja wafanye kazi ya Mungu, atakaye mzuia kama sijui ndo shehe wa kata, si kazi ana, acheni wafanye kazi ya Mungu.
Okay.
Na alitupa gari ya kutembelea huko katika vijiji, tunaenda tunakaa siku tatu tunarudi. Sasa yeye alitukutanisha na waziri wa pesa.
Oh.
Umeona huo wema eh?
Okay.
Umeuona huo? Sisi hatumjui. Akasema mashehe leo nakuiteni, ilikuwa inakaribia Ramadhani. Wema bwana, fanya wema Sheikh Max. Wema utakuwa unatajwa. Tena mimi kama nautaja Mungu.
Mara nyingi.
Sasa wewe fikiria toka Jakaya na utaja wema huo mpaka Magufuli mpaka leo. Mpaka leo rais mama. Umeona yale maneno, wema hauozi na dhambi haisahauliki. Sawa eh? Alitukutanisha sisi na Mustafa Mkulo. Yeye ndo alikuwa mbunge wa wilaya ya Kilosa. Mbunge siji ndio mbunge na waziri wa pesa.
Yes.
Sawa eh? Alikuwa mbunge na alikuwa waziri wa pesa Kilosa, Mustafa Mkulo yule mzee. Hatari sana, alifanya wema mmoja haujatokea tena huo mpaka leo hatujafanyiwa huo.
Wema aliofanya?
Ah, wacha. Na mimi kila siku namtafuta simpati yule mzee. Tampata wapi tena?
Alifanya wema gani huo?
Ndo nakwambia sasa. Bwana mkubwa yule alitukutanisha, yule shekhe wa wilaya akaambia, "Eh bana njoo." Tulikutana nyumbani. Tena akatupeleka nyumbani kwake. Akaambia, "Shekhe vipi?" Akaambia, "Nimekuletea hawa mashehe wanafanya kazi ya Mungu. Sasa hawa wanakula nini juu yangu?" Akaambia, "Ah, nitaanza kufanya mimi." Yule waziri alisema, "Nitaanza kufanya mimi.
Mtaanza kufanya nini?
Hawa wamefikia wapi?" Akaambia, "Hakuna utakisema." Shekhe, kwani usipige simu basi, hebu wahamishe. Mustafa Mkulo akatuhamisha, akatupeleka hoteli nyingine ya kibingwa.
Hoteli ya kibingwa.
Nyingine
Kutoka hoteli ya maana.
kwenda nyingine ya kibingwa Kilosa. Tena akasema hawa kula kuna mtu maalumu atakuwa anapeleka vyakula. Akamwambia, "Ah, inatosha shekhe. Sisi huku tena." Sasa mimi nimeamua. Tukawa tunaletwa vyakula nini. Ikifika saa 9 sisi tunaenda kutangaza dini vijijini, jioni tunarudi.
Saa 9 jioni.
Mwezi wa Ramadhani huo katika tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani, mwishoni mwa Ramadhani. Akasema mashehe msiondoke mpaka nitakaposema mimi. Yule bwana Mustafa Mkulo alikuwa na tabia kumi la mwisho anafutulisha. Basi alituita sisi Shekhe Hija, na kuna shekhe mmoja anamtaja anaitwa Shekhe Ali Mpendu. Wale mashekhe wawili niitie kwanza. Tukaingia nyumbani kwake, tukafuturu, akatupa na pesa, akasema endeleeni kufanya kazi ya Mungu vijiji vyote, mimi niko nyuma yenu. Wema huu sasa hivi kuupata unafanyaje? Unasemaje?
Ngumu. Ngumu hiyo kuipata.
Tukawa tunatembea kijiji by kijiji kumtangaza mtu, kambe jamani, na sisi tena tuna familia turudi. Yule shekhe wa wilaya siku tunarudi alitupa bahasha. Hapa sasa siri.
Hapo sasa kwenye bahasha.
Siri sasa. Yule waziri wa pesa alipomaliza kufutulisha akampa shekhe wa wilaya bahasha. Akaambia wape wale mashehe wangu, afu waambie wanarudi lini.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Waambie wanarudi lini. Tukachukua bahasha sisi tukatia mfukoni, tunarudi Dar es Salaam sisi kuitangaza dini, tuko na neema alhamdulillahi rabbil alamina. Huo ni wema.
Kweli huo ni wema. Huo ni wema kwa kweli.